Ni kwamba viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wamelitaka shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kuwaruhusu wafugaji wa kaunti hiyo kuwalisha mifugo wao kwenye mbuga ya Tsavo. Kulingana na takwimu zilizotolewa na kamati ya dharura siku moja iliyopita, mifugo zaidi ya 2,300 wamekufa kutokana na janga la ukame ambalo linazidi kuathiri wafugaji huku nchini. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa KWS John Waweru amekataa ombi hilo akisema kwa sababu ya hatua hiyo huenda ikaleta changamoto nyingi, haswa wakati ambapo wanyamapori pia wanang'ang'ania rasilimali chache zilizobaki mbugani.
Wakati wa kawaida. This is a unique situation. Nimekuwa tukiomba sana angalau ng'ombe ziruhusiwe kuchungwa kwa muda, maanake hali imekuwa mbaya, zinakufa.
Kitu cha kwanza tutashikana, tujaribu kuinterrogate hicho kifungo cha hiyo sheria, ili basi tuone ya kwamba wafugaji wetu ambao sasa hivi wamepoteza mali nyingi kutokana na janga la ukame, basi wakaweze kuingiza mfugo hapo na wafuge.
Sheria iko wazi kabisa kwamba KWS inafaa itupatie utaratibu wa kuchunga wakati wa kiangazi. So si kwamba tunafaa tuchunge ama hatufai kuchunga, tunafaa kuchunga, lakini wao wenyewe watuambie utaratibu. Watu wa Mwatate wanafaa kuchunga hapa wakati huu wa kiangazi na muda fulani huu, lakini si eti kwamba haturuhusiwi kuchunga.
Actually, for animals to go into the park, that is not something that we are allowed by law to do. However, we do have situations where we can be able to discuss with people within the communities how we can be able to get probably a way to assist their livestock, like we did I think 3 days ago in Amboseli, where we actually took animal feed to the community so that the community then can be able to benefit from that.